Ukiwa unasikiliza Divine FM 93.3, ni kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribisha asubuhi hii nyingine tena njema ambayo Bwana ameifanya. Sifa na utukufu ni kwake, maana ametuamsha tukiwa wazima wenye afya njema. Ametupa pumzi ya uhai, ametupa nguvu, ametuwezesha, ametufikisha sehemu zetu za kazi. Tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku. Mimi nikukaribishe uwe nasi kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 4. Mafundisho tofauti yanafundishwa na mtu wa Mungu Askofu JOVIN MWEMEZI, na mafundisho hayo yanakuwa yanakulenga wewe ambaye unasikiliza, ili kwa lengo la kupata maarifa, kupata elimu zaidi juu ya neno la Mungu, lakini unaweza kupata maarifa juu ya mambo ambayo yanaweza yakakusaidia wewe kama mwanadamu hapa duniani. Lakini asubuhi hii ya leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo linalosema "Usiipende Dunia". Somo ambalo litafundishwa asubuhi hii ya leo ni somo ambalo linasema "Usiipende Dunia". Kupitia namba 0767 862775 au 0688 105435 unaweza ukashiriki nasi hapa studio kwa kututumia ujumbe wako mfupi ukichangia kuhusu kile ambacho kitafundishwa. Lakini kumbuka pia unaweza ukafuatilia masomo haya kupitia Facebook. Hivi sasa unaweza ukafungua na ukaona tuko live, lakini pia unaweza ukafuatilia kwa kupitia YouTube channel yetu ambayo itakuwa inakuwekea masomo ambayo yatakuwa yanafundishwa na utaweza kujifunza zaidi kwa kuona na kusikia. Lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia YouTube ni Divine TV Online. Utakutana na YouTube yetu ambayo ina rangi ya blue, utaona pale kuna masomo mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatolewa. Na siku hii ya leo niko na mtu wa Mungu Askofu JOVIN MWEMEZI. Mimi naitwa Tekla Elias. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante. Kwanza ninamshukuru Mungu Baba ambaye ameweza kutustahilisha kuamka tukiwa wazima wenye afya njema, na ametupa kibali kingine na nafasi kwa ajili ya huduma, utumishi na kutenda kazi pamoja naye. Na kwa kuwa ni mpango wake ili tuweze kuyafanya mapenzi yake asubuhi ya leo, ninayo kila sababu ya kumshukuru kwa wema wake na uaminifu wake kwa ajili yako ambaye wewe uko pamoja nasi katika kipindi hiki cha Pata Ufahamu. Basi kabla ya yote tuende tukamshukuru Mungu wetu. Mungu Baba unayeishi na kutawala juu ya dunia yote, mbingu zote ziko chini ya uweza wako na mamlaka yako inatawala. Umetamalaki juu ya ulimwengu wote na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viko chini ya mamlaka yako. Baba, pokea heshima na utukufu na adhama, kwa kuwa wewe Mungu unaweza tena unastahili. Wewe ni mtakatifu, uliye mkuu sana, uliye mfalme, uliye Mungu wa yote katika yote. Wewe unayemiliki mataifa yote. Wewe ndiye Mungu unayewezesha viumbe vyote vipate kuishi. Bila wewe hakuna kiumbe chochote chaweza kuishi. Ndio maana tunatangaza habari njema kwa ajili ya watu wote walioko chini ya jua ambao wanahitaji kulijua jina lako na kulitangaza na kulitukuza na kukutumikia katika moyo wa kichwa na utakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba Bwana wa majeshi ukapate kutuatamia katika anga la uweza wako. Atamia Tanzania, tamalaki juu ya Tanzania, tamalaki katika anga za Kahama, tamalaki juu ya anga za viwanja vya Divine Radio, tamalaki juu ya wote wenye mwili, na kila fikra na kila mawazo yapate kukutii wewe, Bwana wa majeshi, uliye Kristo na mfalme wa yote, Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Ninajiweka wakfu mikononi mwako nikiomba Bwana unistahilishe, uniwezeshe, na pia mtangazaji wa zamu namweka mikononi mwako na msikilizaji wangu popote pale alipo, ukamjalie neema ya kusikia na kutenda sawasawa na mapenzi yako, na pamoja na video shooter wetu ambaye yuko katika zamu yake. Bwana umwezeshe, umtie nguvu ili aweze kuwa mstahimilivu katika kazi hii. Ni Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Somo letu linasema tusiipende dunia. Kuipenda dunia maana yake nini? Kwanza tusome kitabu cha Injili waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16, neno linasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na tukiangalia waraka huu umeandikwa kwa ajili ya Wakristo wote ambao ni watoto wa Mungu. Na waraka huu unaonyesha mambo kadhaa kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kututahadharisha tusije tukaiweka dunia katika nyumba ya Mungu, kwenye masuala ya ibada, kwenye mambo yote yanayohusu mambo ya kiroho. Sisi hatutaki kufanana na dunia au kuleta mambo ya dunia ndani ya nyumba ya Mungu au kwenye masuala ya imani. Na waraka huu umeandikwa kwa ajili ya wana au watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili, wakiliamini jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunamuona Yohana au Mtume Yohana akitaja sababu mbalimbali za kuandikia watoto ili wapate kumjua Mungu wa kweli, ili wasije wakamtenda dhambi na wajue kwamba dhambi zao zimeondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Wakina baba pia wameandikiwa waraka, vijana wameandikiwa waraka waweze kumjua yeye ambaye amekuwa tangu mwanzo wa kuumbwa kwao, na vijana wakiandikiwa ujumbe huu kwa sababu wanazo nguvu, wamemshinda shetani. Turudi kwenye waraka huo, tuende mstari wa 12 na mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12, nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 13, nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Mstari wa 14, nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Amina. Tunaona ujumbe huu una mambo ambayo ameainisha ili tusiweze kuipenda dunia na tuweze kuishinda dunia kwa namna moja ama nyingine. Na tunaona kusudi la ujumbe huu kwa ajili ya mwana wa Mungu au Mkristo mahali popote alipo aweze kutiwa moyo na kuweza kuishi maisha yanayojiungamanisha na kuambatanishwa na Yesu Kristo. Na kwa nini Mungu anataka tuambatane na Kristo na kuungamanishwa na Kristo katika hali ya ukamilifu, na tuweze kumpenda Mungu na pia tuweze kumpenda mwanaye Yesu Kristo ambaye yeye alitufia tusije tukatenda dhambi tena. Kwa kuwa tumeungana na Mungu kupitia Yesu Kristo ambaye yeye ndiyo kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu. Jana nilikuwa na tafsiri habari ya msalaba. Watu wanafikiri msalaba ni kwa sababu ya yale mateso ambayo Yesu aliyasurubisha kwenye ule mti wa mateso. Msalaba ni alama ya kujumlisha kati ya Mungu na ardhi, yani nchi inayokaa wanadamu, pamoja na wanadamu ambao yeye anawakomboa kuwaleta kwa Mungu. Ndiyo ishara ya msalaba, ikimaanisha kujumlisha, kuwatoa huku walikokuwa na kuwaleta kwake ili wawe wa Mungu. Kwa hiyo lengo la ujumbe huu ni kukufanya wewe Mkristo Usije ukakata tamaa, ukavunjika moyo, ukadhani Mungu amekuacha au amekupungukia, bali yeye yuko pamoja na wewe. Uendelee kujiungamanisha na mwana wake Yesu na pia kuambatana na huyu Yesu, na we uzidi kumjua huyu Mungu wa kweli na wa pekee kuliko vitu vingine unavyovijua. Na ukiangalia Mtume Yohana akiainisha habari za wakina baba kwamba wamemjua Mungu na wanaye Mungu kwa sababu wanamjua yule ambaye wanaye. Na pia akina vijana wameandikiwa habari za nguvu walizonazo kwa kuwa wamemshinda shetani kupitia nguvu za Mungu zilizoko ndani ya hao vijana. Na watoto pia wameandikiwa waraka huu ili waweze kustahimili majaribu walionayo katika maisha yao, na pia wanalo neno la Mungu lililoko ndani mwao litakalowasababishia wasiweze kuipenda dunia. Amezungumzia habari ya wakina baba, amezungumzia habari ya vijana, amezungumzia habari ya watoto kwa kuwa wamemjua Baba. Sio baba wa kimwili, hapana, baba wa mbinguni. Sisi wote tunaitwa watoto. Wakina baba ni watoto, vijana ni watoto, na watoto pia ni watoto kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ana kusudi la sisi tuweze kuungana na Kristo kikamilifu, tusije tukatenda dhambi na kuweza kupoteza urithi au kupoteza ile image ya Mungu au sura ya Mungu au uhalisia wa Mungu kwenye maisha yetu. Hali hii ya kuungana na Mungu inatakiwa kuonekana kwa vitendo katikati ya waamini na watu wengine pia. Na tunaona waraka huu unatuhimiza tuweze kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote, bila kupoteza hata chembe ya mahusiano. Na tunaona tumpende Mungu, tumpende kwa mioyo yetu, kwa roho zetu, pamoja na majirani, pamoja na ndugu wanaotuzunguka ndani ya makanisa, hata wale ambao hawajaokoka pia. Neno la Mungu linatuambia tusiipende dunia hii, kwa sababu dunia hii inaweza kukubadilisha maisha yako, tabia yako na kukufanya wewe uwe wahovyo, kwa sababu shetani atakapokuwa anakutumia kupitia kutompenda Mungu na kuipenda dunia, ataingiza mambo yake humo ndani, atakuendesha na mwishowe utakosa kile Mungu alichokukirimia. Na Mungu anataka tuishi katika nuru, na tuishi katika nuru ya mwana wa pendo lake, na aweze kutimiza wewe kama mtu uweze kutimiza amri kuu ya upendo wa kumpenda Baba, wa kuwapenda majirani na kuwapenda ndugu walioko ndani ya kanisa. Kwa hiyo Biblia inatuzuia tusipende dunia, tumpende Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa roho zetu zote na kwa nguvu zote tulizo nazo au tulizopewa na Mungu, na tuweze kuwapenda ndugu zetu au majirani zetu tunaoishi nao. Ujumbe huu wa leo unaendana na somo ambalo jana nilikuwa nalifundisha linalohusu mambo saba ambayo shetani huweza kuyatumia kwa ajili ya kuingizia roho zake aweze kufanya lile analotaka au kutuendesha katika mambo anayoyataka ili tuwe watumwa wa dhambi au tuwe watumwa wa shetani. Mpendwa, tunaishi katika dunia hii mbovu, na hii dunia mbovu ina hali na mambo yalivyo siku hizi ni mabaya zaidi na ni hatari zaidi. Tunaposema kanisa au nyumba ya Mungu isiwe pango la wanyang'anyi au isiwe nyumba ya biashara au isiwe kama mkusanyiko wa mahali ambako watu wanaenda kufanya get together, yani mahali pa makutanio kwa ajili ya mipango ya biashara, kwa ajili ya mipango ya harusi, kwa ajili ya mipango ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Kanisa sio mahali pa get together au gathering, mahali ambako watu wanakutania kwa ajili ya biashara. Sio mahali pa biashara, ni mahali ambako unaenda kukutania na Mungu, kujihudhurisha mbele za Mungu, kuomba toba, kuomba rehema, Kuomba msamaha, kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ni mahali patakatifu, ni mahali ambako watu wanaenda kutafuta uso wa Bwana, ni mahali ambako watu wanaenda kuomboleza kwa ajili ya watoto wao, wanaenda kuombolezea Tanzania, wanaenda kuomba amani, wanaenda kutafuta faraja na amani na furaha kwa ajili ya nchi yao, kwa ajili ya wao na uzao wao. Kwa hiyo mahali pale panaitwa mahali patakatifu. Tusiipende dunia na tukaileta dunia katika nyumba ya Mungu au nyumba za ibada, na tusifanye biashara katika nyumba za ibada. Nyumba ya ibada ni mahali patakatifu, sio mahali ambako tunaweza tukafanya vyovyote vile tunavyotaka. Kwa hivyo tunaona Mtume Yohana anazidi kutuhimiza wana wa Mungu ili tuweze kumpenda Mungu na kuambatana na Yesu wakati wote. Kwa hiyo kanisa limeleta dunia, limeleta mambo ya dunia, na ni hatari kwako wewe Mkristo usipotii maagizo ya Mungu wala neno lake, ukatii mambo ya dunia na kuyaleta ndani ya nyumba ya Mungu, basi utakuwa unaipenda dunia, mitindo ya dunia, mavazi ya kidunia, tabia za kidunia, nyimbo za kidunia na mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona yameingia katika nyumba ya Mungu. Nyakati hizi tulizo nazo tunasikia na kuona kwa macho yetu kwa namna ya ajabu, na watu wanavyoipenda dunia, wanavyopenda anasa na wanavyopenda utajiri. Wako tayari kutapeli ndani ya nyumba ya Mungu, wako tayari kuiba hata sadaka, wako tayari kuiba zaka, wako tayari kufanya vyovyote ili mradi watimize matakwa yao, ili mradi watimize nafsi zao zinazotaka na dhamiri zao haziwahukumu juu ya kile ambacho wanakifanya. Mungu atusaidie. Tunaona Wakristo wengi wengi wanakiri kwa vinywa vyao kwamba wanampenda Mungu, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Mungu anataka tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Tukisema tunampenda Mungu, tumaanishe tujitoe dhabihu, tujitoe dhabihu, na Mungu anapendezwa kuona tunajitoa dhabihu. Nenda kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12, na nitaurudia huo mstari alafu tutaona mambo yanayohitajika tuweze kuyatenda. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. Tunaona hapa Paulo pia anaainisha tusiipende dunia. Kwa hiyo tunaona Wakristo wengi wanakuwa makanisani wakati wa ibada, mioyo yao iko nje, roho zao ziko nje, akili zao ziko nje, macho yao yako nje. Wanaangalia vitu vya nje, hawasubiri baraka za mwisho mpaka ibada iishe na neno la mwisho la baraka juu yao kabla halijanenwa au halijatamkwa. Kwa hiyo unaona watu wengi wako nje wakati wa mafundisho, wakati wa maombi, wakati wa sadaka, watu wanawaza mambo ya nje. Maana yake wako duniani, lakini miili iko kanisani, mioyo yao, roho zao, akili zao na nguvu zao zinakuwa nje. Kwa hiyo Mungu anataka tulete vyote tuwe navyo ndani ya ibada, na ndio maana anasema ndiyo ibada yenu yenye maana, tunapoitoa miili yetu iwe sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yetu yenye maana. Watu wengi hawajajua maana ya ibada. Ibada ni kujitoa dhabihu. Ibada ni kukaa kwenye madhabahu. Ibada ni kujitoa sadaka. Ibada ni kujitoa muhanga kwa Mungu, kujiuza maisha yako kwa Mungu, kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Akili zako zinakuwa ndani ya ibada, moyo wako unakuwa ndani ya ibada, macho yako yanakuwa ndani ya ibada, na roho yako inakuwa ndani ya ibada. Kwa hiyo tunamfanyia Mungu dhabihu, tunamtolea Mungu dhabihu, tunajitoa dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na Mungu anasikia maombi yetu na maombolezo yetu na vilio vyetu, anatufuta machozi. Lakini kama tukienda nusu, Mguu mmoja huko duniani, mguu mwingine huko kwa Mungu, basi sio rahisi tukawa tunampendeza Mungu, na wala hatuwezi kufanya ibada inayompendeza Mungu kama tutaipenda dunia. Kuipenda dunia ni kubaya zaidi. Mambo ya anasa, mitindo ya dunia. Jana nilikuwa nafundisha hapa, watu wakanitumia message wakasema, wewe unatamani makanisa yafe, yamekwisha kufa. Kufa sio lazima yatangaze kwamba yamekufa. Ni kuleta dunia ndani ya nyumba ya ibada, ni kuongozwa na mawazo ya kibinadamu, ni kuongozwa na hekima za kibinadamu, ni kuongozwa na elimu za kibinadamu. Na elimu dunia zinapoingia ndani ya nyumba ya Mungu, na mkawa na mipango ya kibinadamu ambayo wanaipanga wanasiasa, wanaipanga wafanyabiashara, wanaipanga wachumi, na mnaendeleza mambo hayo. Mambo hayo yafanyike nje ya utaratibu wa ibada. Na kama unataka kufundisha mambo ya dunia, basi yafundishe nje ya utaratibu wa ibada. Na kama ninapozungumzia habari ya michango, michango ni mambo ya dunia. Dunia inajiendesha kwa michango, dunia inajiendesha kwa biashara. Kanisa haliendeshwi kwa biashara, kanisa haliendeshwi kwa michango. Niliwahi kuzungumza kwa mfano, mimi kama mchungaji au mtu wa Mungu, leo nijenge guest house, leo niwe na bar, alafu pesa hizo ndizo nazoendeshea maisha, lazima nitakuwa nimemkosea Mungu kwa namna moja ama nyingine. Pengine nina biashara ambazo sio halali, ni biashara haramu. Ni biashara haramu kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu amevikataza, na pengine ninapata pesa isiyo halali. Na mara nyingi Biblia inatuonya ya kwamba tusipende fedha zisizokuwa za halali. Ni lazima tupende fedha zilizo za halali zinazotokana na mapato halisi, mapato halali yanayotokana na jasho letu, yanayotokana na kazi ya mikono yetu. Tusipende dunia. Mtu mmoja niliwahi kumwambia, tulikuwa tunazungumza, alikuwa mtumishi mwenzangu, na akawa ananihoji, we Mwemezi? Nikasema ndio. Sasa unaposema pesa zingine ni haramu, pesa zingine sio haramu, utajuaje kwamba huyu ni muuza madawa ya kulevya? Utajuaje huyu ni kahaba anadanga, analeta sadaka kutokana na kudanga kwake au kutokana na biashara zake haramu? Akasema pesa ni pesa. Mbe alikuwa ni Mchaga. Akanambia mimi pesa zote napokea, akileta nitapokea. Nikamwambia si kila kitu ni halali, si kila kitu kinachofaa. Vitu vyote vinakuwa halali lakini havifai kwa matumizi yake. Wana wa Mungu, tunahitaji kujikagua, na hata kama kuna watu ndani ya nyumba ya Mungu ni wanafanya biashara ambazo si halali, ni biashara haramu, ni lazima useme, ukemee kwa namna moja ama nyingine, uonye, ili wasije wakachanganya sadaka na mambo yao haramu, kama kuzifua, wanazifua. Ni kama money laundering. Mtu anapoleta fedha za biashara haramu kwenye sadaka ni kama anafua ule mtaji wake aliopata kwa haramu. Kwa hivyo wana wa Mungu, yule ndugu kilichokuja kumtokea siku moja, alikuwa anafanya mazoezi, amemaliza kuomba akaenda kufanya mazoezi yale ya jogging, na wakati anarudi chumbani kwake akaendelea kufanya push up, akafia hapo hapo. Ni kwa nini? Unajua, moyo wa mtu ukiwa umejiambatanisha na dunia unakuwa haumpendi Mungu, na Mungu anaweza akakuondoa kwa mara moja, kwa dakika moja, kwa sababu hujampa Mungu moyo wake, na wakati huo wewe ukidai kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini Mkristo yeyote ambaye yuko tayari kukaa kwenye kikao cha vikao vya sherehe, vikao vya harusi kwa muda mrefu, na wakati huo huo akichangia uchakavu, akinywa soda na akiona wenzake pengine wanakunywa bia, na yeye ameokoka lakini yuko kwenye vikao vya uchakavu, basi huyo mtu anapenda anasa na anapenda starehe na anapenda dunia. Na mtu huyo huyo siku ya Jumapili atakuja kwenye ibada akiwa amechoka, amelewa. Unajua ulevi sio lazima wewe umelewa pombe, lakini unaweza ukawa umelewa maisha, unaweza ukawa umelewa anasa, unaweza ukawa umelewa starehe, na ukawa umelewa maneno ya wanakamati wa harusi. Pengine umechaguliwa kuwa mhasibu wa kamati ya harusi, au umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi, au umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vinywaji na kadhalika.
Na pombe zipo, na bia zipo, na vitu vyote vipo, na ulafi upo. Wewe ni mtu wa dunia au ni mtu wa Mungu? Kwa hiyo vitu vingine tunahitaji kujiepusha, tunahitaji kuvikimbia, kuvikataa, wana wa Mungu. Tunaona wana wa Mungu wengi wanahudhuria vikao vingi vinavyohusiana na mambo ya dunia. Nataka nizungumzie mambo mengi ambayo yanazaliwa na kuipenda dunia. Tunamuona mwandishi wa waraka huu ambaye ni Yohana au Mtume Yohana anabainisha kuwa kuipenda dunia kuna kuwezesha wewe, kukakusababishia wewe mambo matatu ambayo yanazaliwa na kuipenda dunia ambayo tutayaona. Na tunamuona shetani siku zote, yeye hana njia nyingine zaidi ya kutumia mambo haya ili aweze kukujaribu kama wewe Mkristo na kukuingizia roho zake mbaya ambazo zinaweza zikakufanya usimpende Mungu ukaipenda dunia. Mambo haya ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Vyote hivi vinatokana na dunia ambavyo Mtume Yohana anaviainisha. Na tunaona tamaa ya mwili inazaa majaribu kupitia, au majaribu huja kwa njia ya mwili. Tamaa ya mwili inasababisha tamaa zingine ziweze kuzaliwa. Kwa nini tamaa ya mwili inaanza? Tamaa ya mwili ni kama kupenda vyakula vya anasa, kuwa mlafi kupitiliza. Unadhaniwa katika wataalamu wengi wa saikolojia, udhaniwa watu wengi ya kwamba ni muhimu ya kwamba vitu vingi vilivyo vya muhimu sana na njia yoyote ya kuvipata ni kwa halali, yani chakula. Mtu anatafuta chakula na katika utafutaji wa chakula anaona ni halali. Kwa hiyo wanasaikolojia wanasema hivi, ili mtu aweze kuwa na tamaa ya mwili ni lazima atafute chakula, ugali, mkate. Kwa hivyo anautafutaje mkate? Anautafutaje ugali? Ni ile tamaa ya mwili inamsukuma kuanza kufikiri namna ya kuweza kujikimu juu ya mahitaji yake ya chakula. Kwa hiyo watu wengi wanaona kitu kilicho cha muhimu zaidi kwenye maisha yao ni tumbo.